Ni mratibu wa vikoba endelevu mkoa wa Ruvuma. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa uongozi kwa kunipa hii nafasi, maana ilishabana, na nitajitahidi kusummarize mheshimiwa wangu. Labda niongeze tu pale ambapo aliongea mratibu mwenzangu, mratibu wa mkoa wa Dodoma. Sisi kama timu ya vikoba huwa tunafanya kazi kwa ushirikiano, lakini kikubwa ambacho mimi nilikibeba ni mpango mkakati wa vikoba endelevu kwa mwaka 2018 hususani kwa wilaya ya Kondoa. Ndio maana tuko mahali hapa. Lengo letu kubwa kama vikoba endelevu, tufikishe mpango mkakati huu kwa wilaya ya Kondoa, na mpango wetu mkuu katika mwaka 2018, kitu cha kwanza tutaanza na vikoba uongozi. Kwa nini tunaanza na vikoba uongozi? Tumegundua vikundi vingi vinakufa kwa sababu viongozi hawana elimu ya kutosha. Na ngazi ya uongozi tunaanza kutoka ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya kijiji. Lazima tutekeleze katika kufuata mpango wetu mkakati wa mwaka 2018. Cha pili, tutakwenda kuendeleza mkakati wetu kwa vikoba vijana. Tunahitaji kupata vikundi vya vijana kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji. Kama wanavikoba tumegundua vijana wengi wapo hawana shughuli zozote, na sisi kama vikoba huwa tunafundisha vijana mafunzo ya kujitambua, mafunzo ya ujasiriamali na mafunzo ya fedha. Kwa hiyo mkakati wetu tutahakikisha vijana wote wamepata elimu ya vikoba endelevu kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata mpaka ngazi ya kijiji. Cha tatu, mkakati wetu upo kwenye vikoba na viwanda. Hapa tunaunga mkono utaratibu wa rais wetu wa Tanzania kwa kauli ya Tanzania ya viwanda. Sisi kama wana vikoba tunataka tuanzishe vikoba vya viwanda kila mkoa, kila wilaya, kila kata mpaka ngazi ya kijiji. Ya nne ni vikoba vijijini. Hususani kama vikoba endelevu tuligundua huduma ya fedha vijiji vingi bado haijapata. Ndio maana tunakuja kuona kuna matatizo mengi, kuna changamoto nyingi, zote hizi zinaendana kwa sababu ya tatizo la fedha. Vikoba endelevu inashughulika na mafunzo ya ujasiriamali, ya kujitambua pamoja na fedha. Ndio maana mmeona mratibu alivyosimama akawaalika wa NMB kwa ajili ya kuelezea mikakati yao kuhusu masuala ya fedha. Kwa hiyo sisi kama vikoba endelevu tutahakikisha hii mikakati tumekwenda kuifanyia kazi kwa ngazi zote. Tulianza ngazi ya taifa Dar es Salaam, tumekuja ngazi ya mkoa, lakini tupo ngazi ya wilaya. Tutahakikisha tunakwenda ngazi ya kata mpaka ngazi ya vijiji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba niseme kupitia hilo nina matumaini makubwa kupitia umoja wa Wanakondoa kukamilisha hii mikakati ya 2018 kupitia vikoba inawezekana. Kwa sababu najua, kwa sababu nimeona kupitia umoja huu lengo lao kubwa ni kuleta maendeleo ya elimu. Na sisi kama vikoba endelevu tunatoa elimu ya ujasiriamali, kujitambua na fedha. Naona kama ni vitu ambavyo vinakwenda kuingiliana, kushabiana kabisa. Kwa hiyo nikuombe mkuu wa wilaya na wakuu wote na viongozi wote wa halmashauri ya Kondoa, kama mtaweza kutupa sapoti ya kutosha ili na sisi mipango yetu hii ambayo tunayo, mpango mkakati wa 2018 ikaweza kufanya kazi. Haya yote tuliokwenda kuyajadili mahali hapa yanakwenda kuwezekana kiurahisi kabisa, kwa sababu vikoba endelevu tunasema ni mkombozi wa jamii. Vikoba endelevu ni chachu ya maendeleo. Vikoba endelevu ni dira kwa wanachama wote, kwa wananchi wote. Nataka niseme kitu au nitoe mfano kidogo. Sisi kama wanawake tulijaribu kuangalia kwa nini wajane wamekuwa wengi kuliko wagane. Lakini jibu tulilopata ni kwa sababu wanawake wengi hawajajitambua. Wakishaolewa wanakuwa tegemezi. Matokeo yake baba ambaye kaoa mke ambaye ni tegemezi anazidiwa na mzigo mkubwa, anapata presha, vidonda vya tumbo, hatimaye anakufa kwa sababu mama hana msaada kwa baba. Sasa kama vikoba endelevu tukaamua kuchukua hatua, Tunahakikisha tunahimiza wanawake wote kuingia kwenye vikundi vya vikoba ili tuweze kuwafundisha ujasiriamali, tuweze kuwapa mafunzo ya kujitambua, tuweze kuwapa mafunzo ya fedha ili kuwakomboa kina baba wapunguze vifo vingi. Sijajua kwa takwimu ya hapa Kondoa, ila kwetu Ruvuma wajane ni wengi sana, wengi sana. Lakini kwa miaka hii miwili mitatu tumehakikisha sasa wagane angalau na wenyewe waone sasa kumbe kupunguza wingi wa wagane upo kupitia vikoba endelevu. Lakini niongeze jingine, mama huyu huyu akishaolewa haijui hata thamani yake. Kwa maana ipi sasa? Hajijui yeye ni nani katika ile familia, ana majukumu gani, nini kinatakiwa afanye. Hata ikitokea mtoto wake kafaulu, yeye anachokaa kufikiri, anajua tu baba ndo anayesomesha. Kwa hiyo atakaa pembeni akitegemea tu, akimwambia baba, baba mwanao kafaulu, jitahidi aende shule. Yeye kajiweka pembeni. Kupitia vikoba endelevu tunahakikisha mwanamke ambaye yuko ndani ya vikoba endelevu, kama mtoto amefaulu, anao uwezo wa kumwambia baba, mtoto huyu mimi namsomesha mwenyewe, kwa sababu tayari tumempa mafunzo ya kujitambua. Vikoba oye! Vikoba oye! Amnipi support ya kutosha au ninachokiongea sio cha kweli? Nasikitika tu nimepata muda mdogo sana. Nilikuwa na mambo mengi sana, kwa sababu nilipopata fursa ya kuweza kutembea vijiji hadi vijiji, kuna baadhi ya vitu nimeviona ambavyo nilikuwa natamani sana mkoa wa wilaya niviongelee, ila naomba niongelee kwa ufupi tu kwa ridhaa yenu viongozi. Nimepita jana kijiji cha Kiteo. Namshukuru sana yule mwenyeji wetu ambaye tukaribisha tukapata chakula. Lakini mimi pale nilitoka nje kufanya research kidogo. Nilijaribu kuongea na wanawake wawili watatu, nikajaribu kuuliza hivi hapa kuna vikundi? Majibu nilopata akasema vikundi hamna kwa sababu hawana uwezo wa kuweza kukutana kama kikundi na kuweza hata kuweka hisa. Nikajaribu kuhoji kwa nini wasiwe na uwezo kama wanawake. Wakaniambia sisi tunategemea kilimo tu. Lakini mimi nikagundua kwa sababu hawajapata mafunzo ya kujitambua, hawajui hata thamani yao. Nikijaribu kuangalia kwa ukanda huu wa Kondoa, sio kwamba hawawezi kufanya biashara, wanaweza, bali kinachotakiwa hapa ni kupata elimu ya kujitambua, ya ujasiriamali na elimu ya fedha. Uongo kweli? Kina baba mpo? Mnahitaji kukombolewa, hamuhitaji? Jamani, mtaongeza vifo vya kina baba kwa sababu ya nyinyi kuto kuruhusu wake zenu kupata mafunzo. Naomba niseme kitu kwa heshima ya mkuu wa wilaya, naomba utupe nafasi kama vikoba endelevu kwa ushirikiano wa halmashauri yetu tuweze kutembea kila kata, kila kijiji kwa wilaya hii nzima, ili tuweze kufanya kazi na kusimika viongozi, kwa sababu hii mikakati ambayo tumeipanga tunahitaji uongozi pia. Tunahitaji viongozi wa wilaya, tunahitaji viongozi wa mkoa, tunahitaji viongozi wa kata, tunahitaji viongozi wa vijiji. Tukiweza kuzingira maeneo haya yote, maendeleo ndani ya Kondoa yanawezekana kwa 300%. Tunaweza tukaona kuwa tuna mzigo mkubwa wa kukosa maendeleo, kumbe ni kwa sababu tu moja, hatujaweza kuwatembelea mpaka kule walioko ndani kabisa ya vijiji. Uwezo wanao, fursa wanazo, lakini hawazitumii kwa sababu hawajapata miongozo.
Muda wako umeisha, nakupa dakika 2.
Asante sana. Sisi kama vikoba tuna nafasi kubwa, kwa sababu mikakati yetu tunaanza ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya hadi ngazi ya kijiji. Lakini vikoba endelevu, mheshimiwa, tunaanza ngazi ya familia. Kwa hiyo kama ni ngazi ya familia, hata wanafunzi wetu, laiti ingewezekana tukapata nafasi kutoa elimu hata kwenye mashule, nina imani haya wanalalamika wanafunzi hawapewi sapoti na wazazi, hata wao wangeweza kujiwekea akiba kwa elimu ambayo sisi tungeitoa. Lakini mwisho wa yote niseme asanteni sana. Nategemea tu kupata ushirikiano wenu kama viongozi wakuu wa wilaya ya Kondoa na Nchemba, lakini pia viongozi wote wa ngazi za kata na ngazi za vijiji. Nilitegemea leo ningepata nafasi kubwa, ningeweza kuona kina nani ambao wangekuwa tayari kutuunga mkono kwa kusema mimi nipo tayari kufanya kazi kwa ngazi ya kata na kijiji, lakini muda hautoshi. Nadhani sasa sisi changamoto huwa tunazigeuza kuwa fursa.
Tutatafuta muda mwingine kupata hiyo timu ya uongozi.
Nakushukuru sana.
Vikoba Endelevu ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linawezesha wananchi kiuchumi kwa kupata mafunzo ya kujitambua, ujasiriamali na mafunzo ya fedha, mtaji kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali za uzalishaji na biashara. Katika taasisi yetu tuna vikundi karibu, sio karibu, tuna vikundi 22,000, wanachama takriban 600,000 Tanzania, 600,000 Tanzania nzima. Kimafunzo na miongozo tunalelewa na Baraza la Taifa Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi NECC. Kifedha tunalelewa na Benki ya Posta. Nikisema Benki ya Posta inaeleweka, ni kwamba benki yetu sisi wananchi, benki ya serikali. Lakini vile vile tunafanya na benki za binafsi, alimradi ipo karibu na wananchi. Nini tunachokifanya? Sisi tunaunda vikundi vya vikoba endelevu, tunafundisha mafunzo ya kujitambua, ujasiriamali, mafunzo ya fedha. Tunafanya mikutano ya vikoba endelevu mara 4 kwa mwaka. Kutoa fursa mbalimbali za ujasiriamali na fedha. Jinsi ya kufanya, tunaunganisha watu katika vikundi vya watu 15 mpaka 30 na tunawapa mafunzo ya kujitambua, ujasiriamali na elimu ya fedha. Wanakikundi wanakutana kila wiki mara moja au mwezi mara moja au mwaka mara moja kulingana na wanavyopendekeza wao wenyewe. Nani anaweza kuwa mwanavikoba? Ni mtu yoyote anayeweza kujiunga na kikundi cha vikoba, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, walemavu, vijana na wazee, na kuweka hisa na kukopeshana na kwa ajili ya biashara zao. Faida ya kuwa mwana vikoba: moja, ni lazima unakuwa kiongozi, mratibu wa vikoba. Na katika uratibu, katika vikoba, ina maana unapoingia kwenye vikoba vile vile ni ajira, kwa sababu ukiambiwa wewe ni mratibu, basi unakuwa unalipwa. Unakuwa mratibu wa vikoba endelevu ambapo kuna malipo makubwa, nafikiri nimelisemea. Namba 2, kuna walimu wa vikoba endelevu ambapo kuna malipo mazuri. Tatu, kuna wanachama wa vikoba endelevu na kupata fursa. Kuwa mwanachama wa vikoba endelevu na kupata fursa mbalimbali za fedha toka kikundi Apex, Benki ya Posta, taasisi mbalimbali za kifedha, akiba, hisa, mikopo, bima na gawio mwisho wa mwaka. Kuanzisha biashara yako au ujasiriamali, kujiajiri na kuajiri wengine. Kupata fursa mbalimbali, taarifa za mikutano na wanavikoba wenzako na pia viongozi wa serikali na wadau wa sekta binafsi. Kupata soko la bidhaa unazozalisha kutokana na idadi kubwa ya wanavikoba. Kupata gawio, faida mwisho wa mwaka.
Ya vikoba imetugusa sana, na mimi niwaambie tu kwamba sisi kama serikali tunaunga mkono jitihada hizi mnazozifanya, na naamini hata mwenzangu wa Kondoa angekuwa yuko hapa vile vile angeunga mkono, na yeye ni mkereketwa kweli wa harakati za kina mama. Niseme tu kwamba sisi tunawakaribisha Na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, tutawapa kila aina ya sapoti mnayotaka. Isipokuwa kuna mambo mawili makubwa ambayo niseme. Moja, hakuna zana muhimu kama elimu, hasa ya kumkomboa mwanamke, kwa sababu tunaamini kabisa ukimkomboa mwanamke umeikomboa jamii. Na matatizo tuliyokuwa tunajadili hapa ya wanafunzi wetu kwenye sekta ya elimu, hasa ya utoro, yanachangiwa na asilimia kubwa ya kina mama wasiojitambua ndani ya wilaya hizi mbili. Akina mama hawa wangekuwa wanajitambua, watoto wa kike wangeenda shule. Watoto wanaoongoza kwa utoro mashuleni ni watoto wa kike, lakini takwimu zinaonyesha watoto wa kike waliofanikiwa kwenda shule ndio wanaoongoza kwa ufaulu kwenye masomo. Angalia hata miaka mitatu mfululizo, mwaka jana, huu mwaka uliopita, mtoto aliyeongoza kitaifa si wa kike? Tena anatoka kijijini kabisa huko Mara huko. Na hapo ukiangalia takwimu kwenye shule zetu hapa, walimu wapo hapa watanisaidia. Wanaoongoza kwenye zile kumi bora mara nyingi ni watoto wa kike. Si ndio mwalimu? Sasa sisi tunataka tuwaozeshe, tunaondoa taifa. Sasa hivi hebu angalia tangu harakati za kina mama hizi, kuna mahali kila kitu kina faida yake na hasara yake. Dunia hii imejaa mitihani. Ukiwa na mke mmoja mtihani. Ukiwa na wake wawili mtihani. Ukiwa na pesa mtihani. Ukiwa huna pesa mtihani. Yaani kila kitu mtihani tu. Kila kitu kina side A na side B yake. Umenielewa? Kuna faida na hasara kwa kila jambo unalolifanya. Harakati za kuinua wanawake wa kujitambua zimekuwa na kasoro zake na hasara zake nyingi tu, lakini zimekuwa na faida kubwa. Kama hivi alivyosema ni ukweli kabisa, tafiti zinaonyesha wanawake wakijikomboa kiuchumi, wale wanaume ambao wameoa wanawake ambao wanachangia uchumi wa familia wangeweza kusimama hapo, wangetoa ushahidi. Sisi ambao wake zetu tumewapa ruhusa ya kujishughulisha na kuhangaika kujenga uchumi, tuna raha kweli kweli. Tuna raha kweli. Bahati mbaya wengine tumebweteka mpaka tunatafuta na nyumba ndogo. Kwa hiyo mzigo umepungua kabisa. Kwa sababu kina mama wanafanya role kubwa kweli kweli kwenye hizi familia zetu. Tunaona kabisa ahueni tunayoipata. Kwa hiyo sisi tunawashauri mjikite sana kwenye elimu kuanzia ngazi ya familia, kuwaunganisha wakina mama, kwa sababu kwanza kuna hii sera ya kutoa 5% kwa vijana na kina mama. Lakini 5% ile inatoka kwenye own source ya halmashauri. Tuwaulize hapa halmashauri, wakurugenzi wako hapa, ni ngapi wametoa? Yaani zile own source ya makusanyo yao ya Kigoma tu kidogo, wasipopata zile pesa ya ruzuku za serikali, wanatumia pesa zao zote za collection. Matokeo yake mahali ambako wakiambiwa wakate, wanakata zile 5%. Hawapeleki, wakina mama wapati, vijana wapati. Sasa kama vikoba wanaweza wakawaunganisha vizuri, wakapata alternative ya kuweza kupata fedha kwa mzunguko wao, wanaweza vile vikundi vikawa hai vilivyo vingi. Vikundi vingi ni vya mfukoni. Kwenye halmashauri zetu vikundi vya kina mama, vya vijana ni vikundi hewa. Kila diwani ana vikundi vyake mfukoni. Mimi siwasemi vibaya, nakwambia ni kweli tu. Na sasa sisi tulipokuja huku tumeziba ile mianya. Tulikutana na wakati mgumu kweli kweli. Ndio ile unakuta kuna chokochoko, unapingwa, unapingwa hapo, wakurugenzi unapingwa, sijui unaazimiwa, sijui unafanywa nini. Shida ni hiyo. Umebana kule walikokuwa wanapiga tu. Kana mkurugenzi pale wanakubaliana ujanja ujanja, zile fedha za nani ndio wanagawana. Kila diwani analeta vikundi vyake. Mimi nina vikundi, nenda akasema kwamba unataka kuviona hivyo vikundi. Nenda kavitafute kazi wanayofanya, utaona hata kimoja. Na hela chungu mzima milioni 20, milioni 50 zimepotea.